Kila mtu fungua kinywa, mshukuru Mungu kwa sababu ya maombi yetu ya kufunga na kuomba.
Fasting. Open up your mouth. Thank God because our prayer and fasting.
Mshukuru kwa sababu ya siku ya nne, kwa sababu leo ametenda tena, ametufundisha sana.
Thank Him for the fourth day because today He has done it again. He has taught us a lot.
Mshukuru Mungu kwa sababu ya neema ya ufunuo wa neno aliyoachilia juu yetu.
Thank God because of the grace of the revelation of the word that He released on us.
Anatufundisha, anatuhekimisha.
He teaches us. He gives us wisdom.
Mwambie asante kwa sababu ya neema ya kushiriki meza yako.
Tell Him thank you for the grace of partaking your table.
Mwambie asante kwa ushirika wa meza ya Bwana.
Tell Him thank you for the Lord's table.
Mwambie asante kwa ushirika wa meza ya Bwana.
Thank you for the Lord's table.
Mwambie asante kwa ushirika wa meza ya Bwana.
Thank you for the Lord's table.
Mwambie asante kwa ushirika wa meza ya Bwana.
Thank you for the Lord's table.
Mwambie asante kwa ushirika wa meza ya Bwana.
Thank you for the Lord's table.
Mwambie asante kwa ushirika wa meza yako.
Tell Him thank you for the Lord's table.
Mwambie asante kwa siku ya ajabu.
Tell Him thank you for an amazing day.
Uchumi umepona, afya imepona, mwili umepona, kutumika kwangu, kiroho changu kimepona.
Finances is healed. Health has been healed. Body has been healed. My serving you has been healed.
Asante kwa uponyaji kupitia meza yako.
Thank you for healing through the Lord's table.
Asante kwa uhai.
Thank you for life.
Asante kwa siku yetu ya nne leo.
Thank you for our day.
Tuko tayari kwa hitimisho la kesho.
We are ready to conclude tomorrow.
Tunakupa makofi ya juu, maana umetuweka juu.
We clap unto you.
Thank you.